Karibu sana kama ndio kwanza unajoin na sisi kupitia 92.1 Crown FM.
Yeah.
Hii ni Love Cruise, tuko hapa.
Mhm.
Na DJ Tracer ndo anatuleta namna hiyo.
Mm.
Watu wanataka kuajiri makomando na nini. Mambo yanakuwa mengi.
Inaonyesha jinsi gani mtu unampenda mtu wako. Huwezi elewa. Sasa unataka umuoneshe mafulusi.
Okay. Sawa, kupitia 0695 684111.
Yeah.
Huyu anasema mambo zenu hapo studio, naitwa Hawa wa Kinondoni, karibu sana Hawa. Anasema sisi tunadumu kwa kukosoana na kusameheana. By Sudi Lukinga watu wa Ngoma Temeke.
Okay.
Anasema naitwa Flora kutokea Geita. Ili mapenzi yawe na muda mrefu ni kuvumiliana tu kwa kila jambo linalojitokeza mbele yenu.
Kuvumiliana. Yeah, that's good. Uvumilivu muhimu sana.
Anasema nisome kama Mahfudh Omar kutokea Kidaga, Kigamboni, Dar es Salaam. Ili kudumisha mahusiano ni kumpa mchumba sasampa pamoja na heshima. Nampenda sana Dia Khadija from Tanga.
Mm.
Anasema nisome kama Hajri kutokea Mbagala. Ukitaka kudumu kwenye mahusiano, kitu cha kwanza tuwe tunaheshimiana na kila mmoja awe anasikiliza maamuzi ya mwenzake.
Mm. Okay.
Nyie mnasemaje? Haya yote yanawafaa?
Of course, kila mtu ana sababu zake ambazo anazoona zinafanya mahusiano yake yanaenda vizuri, si ndio? Yeah, na kuna vingi. Mi napenda kupeana muda.
Okay. Okay.
Yeah, kupeana time. Sababu hiyo ndio changamoto ya watu wengi sasa hivi. Unaweza ukawa una mahusiano na mtu lakini una zaidi ya miezi miwili mitatu hamjaonana na wote mko jiji hili hili.
Oh. Wewe unazungumzia sasa ule muda wa kukaa pamoja, kuwa karibu na nini? Au?
Ndio hiyo kupeana muda. Muda ndio huu, yani hiyo ndio iko humo ndani.
Mimi nikajua kupeana muda ya ku
Yani kwamba huyu aende kivyake huyu kivyake.
Hiyo ya kuwa hivyo, lakini nilikuwa najua kupeana muda kwenye namna nyingine tofauti na hiyo.
Okay.
Yeah.
Kupeana muda, like give yourselves time.
Okay.
Mnakutana pamoja, like you get connected through that.
Na mambo mengine.
Vitu vingi, kuna vitu vingi sana vinavyofanya nyie mnazidi kuconnect.
Okay.
Communication. Yeah.
Kwako wewe Lucas, maana umekaa kimya.
Hapana. Kawaida lazima unakuwa unaacha nafasi ya mtu kueleweka vizuri kwa msikilizaji. Mimi kwangu mimi huwa naonaga kila mtu of course aliye hai anastahili kuwa na mahusiano as long as una moyo. Ila tunachofeli ni kwamba ni watu tunashindwa kujuana. Kila mtu ni mvumilivu.
Okay.
Umeona, kila mtu anaweza akatoa muda. Hata tajiri namba moja Elon Musk na yeye najua ana muda kwa ajili ya mpenzi wake.
Ya mpenzi wake.
Umeona, kila mtu ana kitu ambacho mtu anamhitaji, ila sasa tunachofeli ni kujua kwamba mwenzangu huyu ni mtu aina gani, ni nani. Ukishamjua tu mtu ni nani, unaweza ukacheza naye namna ya kumpatia muda, unaweza ukacheza naye namna ya kuhakikisha kwamba anafurahi kwenye kufurahi, anapenda hiki, hapendi hiki. Umeona? Yani as long as tu mimi nakujua. Ndio maana kuna ile mtu akija kuulizwa ana kwamba unawezaje kuishi na huyo mtu, anamwambia kwamba nikikupatia mimi amna wiki moja unanirudishia. Umeona? Ni kwa sababu yeye anajivunia kwamba anamjua. Hawezi kumpa stress
Amne, si
Mtu wake.
yeye, yani anajua namna gani ya matatizo yakitokea ana solve yeye.
ndio? Yeah. Anadili nayo na nini?
Maana sasa mimi nikikupatia wewe amna humwezi. Umeona? Kwa hiyo ni ile kutenga time ya kuweza kujuana.
Na kweli. Wewe mwenyewe ukiangalia tu hapa ukipatiwa mimi utaniweza.
Unamweza wewe?
Eh?
Si umeona?
Ananishindaje kwani?
Eh?
Anakushinda.
Ananishindaje?
Umesema?
Anakushindaje?
Nakuonea huruma sana.
Wewe amna, wewe unahisi kuna nini labda?
Hawa ni mambo fire.
Yeah?
Wewe unahisi kuna nini labda?
Hamna chochote. Ila tu nimesema.
Tutawezana tu huko mbeleni, si ndio?
Sasa mbeleni.
Mkiamua kuelewana mnawezana bwana.
Mbeleni mpaka uwe na muda sasa wa kusubiria hiyo mbeleni.
Mahusiano ndio yako hivyo.
Unajua kuna watu ambao wakiingia kwenye mahusiano wanataka vitu vi work out haraka kuliko kupeana muda. Like kwamba mimi sijui una trauma gani, sijui una shida gani, sijui unaamini kwenye nini. Kwa hiyo mimi ninavyokutana na wewe, I expect you to be perfect.
Okay.
Unaelewa eh?
Yeah.
Ndio maana mambo mengi yanakuwa mazito. I expect you to be perfect, kwamba uwe mtu fulani ambaye unajua kujiongeza, unajua kufikiria, unajua kuwaza kwamba ila chuga. Unajua kuwaza, unajua kufanya yote kwa pamoja, as if wewe labda ni roboti au ni nini na vitu vingine kama hivyo. Sasa nyinyi mmezungumzia kupeana, wewe umezungumzia kutoa muda.
Muda.
Unapenda sana mida Dr. Nelly. Lucas yeye amesema kumjua.
Kujua mchezo.
Yani wewe bwana unatakiwa tu na mbinu zako, unaujua mchezo kwamba hapa leo tunacheza 4-4-2 au tunacheza mbinu gani ya michezo, si ndio?
Yeah.
Mimi kiukweli ili haya mambo yaweze kudumu, vya kwenu vyote na vichanganya vinaingia, alafu nakuja na cha kwangu sasa.
Mwenye uwanja wake.
Ehe.
Nasubiri nisikie.
Cha kwangu mimi nadhani kitu kikubwa ambacho kinahitajika kwenye mahusiano, naweza nikawa navyo vitatu. Nyote mmetaja kimoja kimoja.
Umetupa nafasi ya kimoja.
Mimi ninavyo vingi ila
Mimi sijawapa kimoja.
Tunavyo vingi,
kimoja
Yaani mimi sijawapa kimoja, nimekuambia wewe, ukaniambia wewe ni
yani sio kwamba kwani umemaliza?
mimi nimesema tu viwili ujue.
Lakini bado
umesema muda.
Nimesema muda na mawasiliano, communication.
Ehe, umeona?
mimi kujua mchezo basi.
Basi, sema kingine.
Yeah.
Kuna lakini pia kuna swala la pia la mawasiliano.
Aha.
Mawasiliano ni in and out. Nikimaanisha in ni ile kujua namna gani na communicate na wewe.
Mhm.
Kuna watu wengine wanashindwa kujua namna gani unaongea na mpenzi wako.
Mhm.
Umeona, nitumie toni ipi ninapoongea naye wakati tukiwa tunapiga story ama wakati nikiwa kitandani ama eneo gani.
Mm. Mm.
Hayo ni mawasiliano ambayo yapo ndani kwa ndani.
Mm.
Lakini kuna wale mawasiliano pia ya nje sasa ambayo ni ya through his nini phones, kwamba tuna communicate vipi kupitia simu.
Okay. Mm.
Je, wewe unatumia utamu gani kuhakikisha kwamba hata kama mimi niko mbali kupitia mawasiliano basi tunaelewana vizuri.
Mm.
Kuna ile mtu kujielezea ni, kuna watu wengine kujielezea ni ngumu sana.
Okay.
Yaani unaweza kumuuliza kitu alafu akajibu kwa namna ambayo anaamini wewe umemuelewa.
Mm. Mhm.
Kumbe namna ya kujibu message wewe umeshindwa kumuelewa namna gani alivyomaanisha.
Mm.
Inaanza kuleta ugomvi.
Yeah.
Okay.
Umeona?
Mm.
Ehe. Au ile kutambuana ya kwamba mimi ninapokuwa labda tunapokuwa tumekasirika, tutumie njia gani kuweza kuwasiliana, kuwasilisha matatizo ama tatizo liliopo tulitatue vizuri.
Mm.
Ugomvi unakuwa umetokea, kuna ile kiburi kwamba hanitafuti, poa, ngoja nizinde. Umeona? Sasa ile kwamba mimi, yani kwamba wote mnakuwa wafalme, simtafuti simtafute. Mnashindwa kuweka mawasiliano yenu vizuri, mmalize kesi mapema
Well.
Yeah.
na
Mm.
Yeah.
maisha yaendelee. Lakini sasa nafika usiku kama muda huu tupo hapa kwenye Love Cruise, kuna watu wameshashuka kwenye boti, wapo kwenye vidimbu huko,
Yeah.
Mm.
wameshanuniana. Wakati inatakiwa tunapokuwa kwenye safari uhakikishe kesi zote zimeisha na tunapoanza siku tuianze kwa
Ah.
Yeah.
namna bila ugomvi wote.
Mhm.
Mahusiano bana, mahusiano ni safari mzee.
Yeah. Ndio.
Ukiwa unaichukulia poa hii safari inakushinda njiani. Na wengi wengi waga hawafiki.
Kweli kabisa.
Sema na mimi wanaichukuliaga kama mahusiano ni msimamo wa ligi.
Okay. Msimamo
Msimamo wa ligi.
How?
Kwenye timu 16 zote anayepewa kombe ni mtu mmoja. Na yule anayepewa kombe wanamchukulia ni kama mume au mke.
Okay.
Kuanzia namba 2 mpaka 15 ni walifight kuhakikisha na wao wanapata hiyo nafasi.
Ah.
Sasa unaipata vipi ili kuhakikisha kwamba una deserve kupambania kombe na hata msimu unaokuja uendelee kuwepo, sio unakuja na alafu mwisho wa siku aliyoko namba 2 anapanda juu.
Kuwepo hapo. Wanapanda juu.
Ndio mlikuwa mnazungumzia jana.
Hatari.
Aha.
Hatari.
Kiukweli mimi nimewasikiliza vizuri kabisa ndugu zangu, na mmetoa nondo nzuri za kutisha kabisa. Yaani Lucas ameamua kuja kabisa na kwamba hii ni ligi. Wote ajua mwenyewe hiyo, hii ni NBC bwana.
Sema hiyo ya ligi hiyo. Kwa kila msimu tunapambania kombe.
Premium.
Kila msimu mpambania kombe.
Kila mtu anapambania kuwa at the top, si ndio?
Yes, no.
Yeah.
Okay.
Sitaki kurudia ambavyo nyinyi mmevisema kwa sababu hivyo pia ni muhimu.
Uh-huh.
Mimi kitu ambacho nataka kuzungumza leo kikubwa kabisa ambacho nadhani mahusiano mengi yanadumu au yanaweza kwenda ni heshima.
Yeah.
Namna ambavyo watu wawili wanaheshimiana. Inawezekana watu wakawa kweli wanapendana, wana mapenzi, wana misimamo ya pamoja, lakini kama kuna mmoja ambaye anaona haheshimiki kwenye hayo mahusiano, haiwagi rahisi watu kusimama.
Yeah, sure.
Aha.
Kama mheshimiani mahusiano hayawezi kuwa mazuri.
Kwenye hiyo point ya Amna kuna ka kivuli fulani naonaga watu pia wanatumia kwamba anicheat ila asinivunjie heshima.
Okay. Akikuchiti ameshakuvunjia heshima tayari.
Mimi naona tayari umeshavunja heshima. Yaani kwamba okay, unajua mtu anaweza kusema kwamba mimi mpenzi wangu simuonyeshei dharau, simuonyeshei ile dharau. Dharau inamaanisha kwamba kuchati na watu mbele yake, kutoka akiwa yani kutoka kazini amechelewa, lakini kwa sababu anamheshimu anaweza akachiti huko huko na akawahi kurudi nyumbani.
Okay.
Lakini pia anaweza akakusaliti na usijue, akalinda kwa kigezo cha kwamba namheshimu, simuonyeshea hayo mambo yote.
Anakuheshimu.
Tuendelee kuishi humo, kwamba tuheshimiane ile tunafanya mambo yetu huko nyuma.
Yeah.
Ama heshima pia inamaanisha uilinde na nani yenyewe.
Mimi namaanisha heshima yote.
Tunafanya mambo yetu.
Yaani simaanishi heshima, huo ni unafiki by the way.
Ambao watu wengi wanaotumia pia ni unafiki wa heshima.
Hiyo sio heshima, hiyo ni kujificha, unafiki wa heshima, kwa sababu hauwezi ukasema wewe unaniheshimu alafu unapita barabarani kwenda kuvua hizo nguo kila sehemu na kila mtu anakujua, alafu baadaye unasema I respect my husband au I respect my wife, kwamba watu ambao wanakuzunguka wanajua tabia za mume wako, kwamba okay, unasema mume wako anakuheshimu, hivi unajua mume wako nyuma ya pazia nini ambacho anakifanya?
Yeah.
Unanielewa? Mimi ninachomaanisha hapa ni heshima ambayo watu wanapeana, kwamba kile ambacho mimi sipendi wewe unifanyie, yani ukivunje kwangu, ndicho ambacho mimi natakiwa nisikufanyie na wewe. Heshima hii ku respect mipaka ya mwingine, kuheshimu imani ya mtu mwingine. Yani unaweza ukawa kwenye mahusiano, unajua sasa hivi watu wengi wanapendana kweli, lakini wana kitu kimoja ambacho huwa hakizungumzi, imani zao.
No. Okay.
Unanielewa? Like mimi nimekupenda Nelly, mimi ni Muislamu. Unanielewa? Ila tunajificha kwamba, unajua ukishajua kwamba imani zenu haziendani alafu mnaiogopa kuiongelea, it means nyinyi hamna mahusiano ya kweli, kwa sababu mna uhakika dini ni kitu ambacho kinaenda kuwavunja. Unanielewa? Mapenzi yanahitaji kuongea vitu vigumu pia, vile ambavyo nyinyi wawili mnaviogopa. Yani kwamba hivi itakuwaje, kwa mfano kesho asubuhi umeamka Lucas unipendi. Unanielewa? Muweze kuongea kwamba itakuwaje, tutaachana kwa wema, tutaachana vipi?
Hard talk.
Mimi nikikukuta kwenye hiyo hali natakiwa nikung'ang'anie, labda kuna siku unaweza kurudi kawaida, labda tu umekutana na changamoto ambazo zimekuelemea, unahisi kule ni salama, unaamua kuniacha mimi, au nitakavyokuona umeamua wewe kubadilika na kuniacha mimi, niamue na mimi kufata njia yangu na kukubali kwamba jambo limefanyaje, limeisha.
Kimaisha.
Tunashindwa kuongea hivyo vitu kwa kuhofia kwamba nikizungumza hivi ataniona mimi sioni future ya haya mahusiano.
Hard talk.
Nikiongea hivi ataniona mimi ni mwanaume ambaye nataka kumwacha muda wowote.
Takuvunja mahusiano.
Sijui unanielewa? Kwa sababu mahusiano ni ukweli, tunayatengeneza kwa nguvu, tunayalinda kwa nguvu, lakini kuna siku haya mahusiano yanaisha. Huu upendo unakufa. Ndo alichokisema jana Dr. Nelly. Inawezekana mkawa mmependana kweli, lakini mwisho wa mahusiano yenu mmoja wenu kafa.
Ila bado yupo hai. Ila bado yupo hai.
Yuko hai nani?
Kafanya ndo muda wake huo.
Ameondoka moja kwa moja kwenye maisha yako, si ndio? Lakini mlikuwa mnapendana, huo ndo mwisho wa mahusiano yenu. Sasa mkiwa wote mko hai, alafu mimi nimejisikia kwamba bwana, mimi kiukweli nimechoka, haya mahusiano siyaoni kama yanaenda sehemu yoyote. Kweli tulikuwa tunapendana, lakini kwa sasa hivi I don't feel that way. Tunafanya nini?
Yeah, haya maisha yanatuchanganya sana. Na nikisha kwa gani naanzia hapo hivyo.
Naelewa kwamba unakuwa kweli umechanganyikiwa
Lazima ujue ninakoelekea.
kabisa.
Yeah. Tunaweza tukawa tunapendana vizuri tu, mimi nakupenda wewe, unanipenda pia.
Yeah.
Na wakati maisha yanazidi kuendelea tunakutana na vitu vingine, labda kazini, routine unaokuwa unafanya nini.
Yeah.
Mapenzi yamekuwa ni kitu kipya kwenye maisha yako, unaanza kuyaongeza na yenyewe kuwa sehemu ya maisha yako.
Ndio.
You might not be perfect at first, sababu hujui balance vipi, na hiyo inawakuta watu wengi ambao hawako kwenye mahusiano kwa muda mrefu.
Yeah. Yeah. Mm.
Kwa hiyo unakuta mtu mwenzako huku hivi anakuona we humjali, huna time na hisia zake, kumbe wewe mwenyewe unajitahidi kubalance kila kitu kikae sawa, ila wewe unaonekana haupendi.
Mm. Sawa. Yeah.
Mimi nadhani tungevumiliana, si ndio?
Mm.
Maamuzi ya kusema eti unafikia hivi all of a sudden unaachana na mtu kisa tu hawezi kufanya hiki na hiki. Tuanze kwanza kwa kutengenezana. Wewe umeona mimi siwezi kuweka muda kwa ajili ya mahusiano yetu.
Yeah.
Okay, how about try to put pressure ili tuweze kuwa na huo muda, si ndio?
Mm.
Remind me, show me kwamba this is very important, ili na mimi niweze kuona.
Yeah.
Huwezi jua nikija nikafanikiwa kufanya hicho kitu, nitaona okay, hii kitu kumbe ni kizuri. Alafu kama umegundua hata asilimia kubwa ya mambo mengi, like let's say mtu amekupeleka date, unakutana na kitu kipya hadi unakuwa amazed like wow, sijawahi kukutana na kitu kama hiki, sababu mmepeana muda.
Yeah. Mm.
Huwezi jua kwamba mwanzoni alikuwa hana hii tabia, lakini kupitia kuweka ile pressure, kumuomba sana au kukubali kuongea sana, tukafikia hatua tunafanya hichi kitu.
Mm. Yeah.
So you should not give up too early.
Kupeana muda pia hapo inaweza kukupa nafasi nzuri sana ya kurewind maamuzi ambayo ulikuwa unataka kuyachukua. Yaani unaanza kufikiria hivi kumbe kama nilikuwa nataka kufanya kwa haraka, lakini kumbe mtu yuko tofauti.
Yeah.
Umeona ile haraka haraka.
Mhm.
Yaani inakupa nafasi ya kuweza kumcheki mtu kwa mara ya tatu.
Yeah.
Yeah.
Umeshajaribu mara ya pili lakini unamcheki mara ya tatu. Lakini pia swala la amni ambalo umelizungumzia, mimi naamini kuna mahusiano mengi walishaamua tu kufunika hilo kombe na mwanaharamu
Mm. Mm.
Happy.
alishaga pita zamani na mpaka njia ikaota manyasi. Umeelewa eh?
Ndio.
Kwa sababu kila mtu anakuwa na mtu kwa sababu maalum ya mtu.
Mm. Maalum, yeah.
Yeah.
Yaani mimi nitakuwa na fulani kwa sababu kuna kitu ambacho kinanifanya najisikia uwepo wa mimi kwa kwenye mahusiano na hata yeye mwenyewe pia.
Yeah.
So tunapokileta hiki, naweza nikafeli pia kuangalia kwamba je, ninapomletea hii mada ni muda sahihi wa kuzungumzia hili swala.
Yeah.
Umeona? Naweza nikaleta mada ngumu sana ambayo ni ya muhimu, nimeiona mimi mbeleni.
Yeah.
Lakini sasa nimeleta muda gani? Naizungumza vipi? Natumia njia ipi niongee ili mtu aweze kunielewa?
Mhm.
Ndio maana kuna siku tunaishi kuzungumza kwamba kuna mazungumzo yale ambayo yako sensitive sana ambayo mnaweza mkatumia na yakawafanya mkazidi kwenda mbele na mtu akaanza kujivunia ni mwazi kwangu, ni mkweli, ndo kama hayo. Unaweza ukatafuta hata kizawadi kizuri sana na ukampatia ama ukamtoa out. Kuna sehemu nyingi sana za kupumzika, ukaambia tu leo mama, leo hatulali humu ndani wala hata usipike. Hem, tukabadilisha mazingira, twende eneo jingine. Fika kule mwandalie hata zawadi nzuri, alafu pigeni story na udumbukizie hicho kitu chako. Na nadhani wewe kwa sababu ile furaha alionayo atajikuta sasa anatoa jibu ambalo lipo ndani ya moyo wake kabisa, ambalo ungemuuliza muda huo ana deki, ana hasira, bado vyombo vichafu, bado, afu unamwambia kwa hiyo dini inakuaje?
Mm.
Yaani bado vyombo havijao visafi na deki, unauliza masuala ya dini. How? Umeona? Umeleta swala muhimu katika wakati ambao sio sahihi.
Sio sahihi. Yeah.
Na hapo sasa ndo mwanzo wa ugomvi, mnaanza kugombana. Wewe tayari una mwanamke, una mpenzi, una mwanaume, unaanza kuletea sababu za kunifanya tugombane, tuachane. Kama umenichoka niambie. Kumbe ni kitu cha muhimu sana kwenye safari yenu.
Mm. Yeah.
Umeona?
Na umeleta sababu za muhimu wakati ambao sio sahihi.
Yeah. Wakati ambao sio sahihi.
Sio sahihi. Yeah. Na watu wengi wanafanya hivyo kwa sababu mimi nakumbuka mamangu ananiambia kila siku kwamba let's say wewe sasa hivi anapendaga sana kutumia huo mfano wa kuniambia mara nyingi, ananiambia Amne, ukija kuolewa, mume wako kakununulia labda TV nchi labda 50 na uko, si ndio?
Okay.
Alafu katika harakati zako ile TV wewe ikadondoka ikavunjika, si ndio? Mume wako yuko kazini, ana mavikao, ametingwa, labda bosi pia kuna mizigo alikuwa anaitaka, mizigo haijafika kwa wakati na vitu vingine kama hivyo, si ndio? Wewe mume wako anafika nyumbani, yuko tu pale nje, unampokea, ndo kwanza hata hujajua kwamba siku yake imeendaje, ana hali gani, ana nini. Unafika unaambia sasa hizi mume wangu afadhali umerudi, mwenzangu ile TV si imepasuka. What do you think?
Atareact vipi yeye yule mwanaume?
Mm.
Au katika hiyo hali ambayo yeye tayari ana msongo wa mizigo mingi ambayo inamuelemea kwa wakati huo, unategemea atatoa jibu gani kwako?
Anaweza akakuangalia tu, alafu akaingia ndani.
Si ndio? Mwingine anaweza akaona sasa huyu hasira zangu ndo nazimalizia hapa. Yaani kavunja nchi 52 alafu anakuja kuniambia hivyo.
Kama anadili naye vizuri.
Na bado huja.
Lakini ananiambiaga sasa sikia, amerudi, amechoka, amenini, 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 mizigo mingi. Si ndio?
Mm. Mm.
Amefika, umempokea, amekula, amemaliza, amepumzika, amelala. Alafu imefika labda saa 11 alfajiri ile. Kaona hapa saizi mume wangu kashapumzika vya kutosha, hana mawazo yoyote. Baba, yeye amka. Unajua bwana, leo katika harakati zangu za kufanya usafi TV imeanguka.
Hapo sasa ni baada ya kumpatia chai ya iriki tayari. Ile ya saa 11 ile.
Ehe, ndo ninachosema.
Usiongee hivi kavukavu yeye.
Chai ya saa 10.
Sasa si ndo unasema sasa, yani yuko sawa, kashashiba, kala, kamaliza
Okay.
Nimeshamaliza ile, yes.
kila kitu.
Yeah, hapo
Mm.
Alafu umemwambia baba, unajua ile TV bwana, leo TV imenidondoka kwa bahati mbaya.
sawa.
Si ndio?
Mhm.
Wewe unadhani yule ambaye alimwambia wakati anaingia akiwa na mzigo uliomuelemea na huyu ambaye amemwambia baada ya kupumzika na yuko sawa na akili yake inafikiria sawa, yupi atatoa maamuzi sahihi?
Huyu mwingine ambaye amepewa chakula ambacho kimemfanya akasweti kidogo, jibu atakalotoa litakuwa ni mzigo wa kwake yeye.
Si ndio?
Yaani sio tena mzigo wako, ni kwamba sawa
Huyo
Yeah.
usijali, mimi
aliyeshiba.
Lucas anajiamulia sana, unaona eh?
nitalishughulikia.
Si ndio?
Nitalishughulikia usijali.
Yeah, kwa hiyo pia tunatakiwa kujua kwamba ni wakati gani wa kuleta kitu chochote kile ambacho unajua kinaweza kusababisha mtafaruku kati yenu.
Okay. Mm.
Wewe unatakiwa kusoma alama za nyakati za mwenzako kwamba yani wewe ukishaona kidevu kimepinda leo, katoka kidevu kimepinda, unajua ehe, leo kazi ipo.
Mhm.
Au amerudi huu mstari wa hapa katikati, huu mshipa umesimama, unajua hapa leo sitaki kuongea kitu chochote cha kumkwaza huyu, ale tu afanyaje, halale.
Umesimama ile ile. Aha.
Kwa hiyo mimi natamani watu pia wawe wanapata huo muda wa kuzungumza vitu hivyo vigumu ambavyo vinawafanya wawe strong kwenye mahusiano.
Na kuna ile mtu anaweza akazungumza kitu kigumu kwa lengo la safari iendelee ama na lengo la tuikatishe.
Tuikatishe katikati.
Wa kumpatia muda wako kwenye kujibu hiyo hoja yake ni ule mtu ambaye anatamani msiishie hapo, msonge mbele. Lakini ule mtu ambaye anasema kwamba sasa vipi kuhusiana na swala, yani mimi kabla wewe hata hujajibu, alianzisha hoja na amejibu na akatoa option kwamba mimi nadhani hata kama itakuwa ni ngumu tustopie tu hapa hapa.
Si ndio?
Huyo sasa ndo alikuwa anaitafuta sababu na leo imefika ameitoa na anataka kumaliza biashara mapema kabla hujajitetea.
Si ndio?
Lakini kuna mtu ambaye analeta kitu kigumu mezani na bado anakuambia kwamba relax, yani vuta pumzi, relax.
Mm. Chill.
Hili sio kwa lengo la kustop, ni kwa lengo la kuzidi kuboresha. Bado nakupenda na kuhitaji na nilishasema katika moyo wangu, wewe ndio uliyefunga mlango na ufunguo hata sijui uliupeleka wapi. Kwa hiyo utakapoondoka nitamfungulia nani mwingine? Kwa hiyo hili tunalizungumza kwa lengo la kuboresha zaidi. Naomba uvute pumzi, tuone tunalisolve vipi, afu maisha mengine yaendelee. Mimi nipo tayari kwa kila ambacho kwako utakuwa unakitazama, nitakipokea kwa namna ambayo itakuwa ni ya kuboresha.
Ndio.
Yeah.
Wow.
Asante Lucas. Sasa jamani, jambo lingine kwa upande wangu mimi kwenye haya mahusiano, ili watu tuweze kufika huko tunapofika, jamani, tuwe wavumilivu.
Mhm. Wow.
Yaani uvumilivu unasaidia sana. Kuna vitu ambavyo tunaweza tukawa tunavipatia majibu ya haraka, of which vitu ambavyo vinahitaji muda kuvipatia ufumbuzi, si ndio?
Mm. Muda. Ndio. Yeah.
Kuna watu ambao wanakatiana tamaa mapema sana. Let's say umekuwa na mpenzi wako au una mke wako au una mume wako, mke wako mpaka sasa hivi labda mna miaka 2, 3, 5, ha? Hamjawahi kupata mtoto, si ndio? Kwanza kuona huyu bwana huyu atakuwa udogoni, huyu kwenye usichana wake alikuwa michezo mingi. Kwa nini huyu afanyi hivi? Kwa nini? Yani natamani tu tunavumiliana kwenye stage ambazo uvumilivu unaweza kulipa. Sio uvumilivu wa, jamani, mimi hapa sizungumzii uvumilivu wa kudharauliana. Huo hapana.
Mhm.
Yaani uvumilivu wa mtu asiyekuheshimu wala siuzungumzii.
Labda na wenyewe una muda.
Nelly,
Mtu anaweza kawa kuheshimu ila baadaye akakuheshimu.
hamna kitu kinaumiza kwenye maisha kama dharau.
Yaani dharau inaumiza sana na dharau inaua mahusiano mengi sana watu wasivyojua.
Kweli kabisa. Sana. Sana.
Ni sawa sawa sasa hivi hapa wewe mimi niseme hapa nataka kukuvumilia wewe Neli, hunionyeshi jitihada yoyote ya kusema kwamba wewe ili jambo unataka kupambana nalo. Ni sawa sawa na mimi hapa nianze kusema mimi nahitaji kupata mpenzi ambaye anafanya 1 2 3 4 5, hali ya kuwa nimemuhold Lucas pembeni niko naye, si ndio?
Afu bado unataka mpenzi.
Alafu bado nataka mpenzi. Huyo mpenzi mimi nitamtoa wapi? Wakati Lucas ni naye kwamba nikijihisi kwamba nina hali yangu mbaya nahitaji kupunguza uchovu, naenda kwa Lucas, uchovu unapungua naondoka, si ndio? Huyo mpenzi ambaye yuko serious na mwenye malengo na mwenye vitu gani ambavyo mimi navitaka nitampata wapi aliyakuwa nina sehemu ya kupunguzia matatizo yangu? Kwa hiyo hata hao watu ambao tunawavumilia, let's say mpenzi wako ni mtu mwenye tabia mbaya, ni mpigaji, ni nini, wakati wewe unaendelea kumvumilia, tafuta msaada ambao utaweza kumsaidia.
Da, sio hicho unachokiongea.
Kuna watu wana matatizo tu ya kisaikolojia, unajua, hawajapata tu tiba, ushauri tiba kutoka kwa wataalamu. Huyu ana tabia ya matusi, baada ya kumwona anakutukana, wewe upendi matusi, umechukua hatua gani? Bwana, mimi nilitoka hapa nikaenda kumtafuta mshauri, mshauri akatuambia mapenzi yanajengwa na hivi, kwa nini huyu anatukana, ili tatizo linatokea wapi, background yake ni nini, tunawezaje kuvuka hapa? Kila tatizo linahitaji kuwa na a way forward ya kutokea. Kwa sababu sasa hivi ukituachia huyo kaka mwenye matusi mwenzangu, tutakutana naye sisi. Kwa nini usianze kumtengeneza, kwenda kumtafutia therapist ya mtu apone?
Usiweke kucha juu ya kucha, nywele juu ya nywele.
Kwanza kumtafutia,
Usiweke kucha juu ya kucha, nywele juu ya nywele, Lucas.
ila unajua kwenye haya masuala ya kubadilika ni mtu awe tayari amne.
Kweli Neli, kuna watu wengine ambao hawako tayari na wanalazimishwa na wanakuwa tayari.
Na wanakuwa.
Kwa sababu unajua ili mtu awe tayari lazima umuonyeshe faida ya hicho ambacho yeye ataamua kukifanya.
Okay.
Ya, tatizo na kwenye kuvumilia kuna kuchukuliana uboya. Basi anavumilia yani kuna kuvumilia, mtu anashindwa kujua thamani ya kuvumilia, na mimi naitafasiri ni wewe umenipa ruhusa mimi kuendelea kufanya kile
Kuendelea kufanya ambacho nakufanyia
Unachokifanya.
ambacho unaumia.
kila siku. Yeah. Kwa hiyo wakati unavumilia unatakiwa uwe unatafuta a way forward.
Na uangalie na mwenzio kama anabadilika.
Sio tu unakaa eti mimi namvumilia ananipiga, namvumilia atabadilika, baada ya hapo ananibembeleza, ananiambia kesho hatonipige tena. Kesho anaamka tena anakuambia tena nitabadilika, nitabadilika, bila kuchukua uamuzi wowote. Hakuna mtu anayebadilika hivyo.
Hamna.
Tunavumiliana kweli, lakini tusivumiliane tukaonekana tena
Tusipigane bwana.
Yeah, kupigana watu wanapiga dokta vichwa.
Hata kama watu mnapigana.
Wewe fikiria unakutana na mtu anakupiga vichwa. Yaani mimi nikipigwa vichwa nimezima saa hiyo hiyo.
Hii ni mbaya.
Nini tena unataka? Yeah. Karibu sana kwenye lisaa la pili la Love Cruise siku hii ya leo ya Jumanne. Na mambo ambayo tunazungumza humu ndani ni kuhusiana na mambo gani
Mapenzi, mapenzi, mapenzi.
yanayosababisha wewe mahusiano yadumu, yanayoweza kusababisha mahusiano yetu yakadumu wewe na yule umpendaye.
Vipi tena mbona wewe unafanya na nini?
Nini?
Nini ile matangazo gani haya?
Mimi sina enjoy. Yaani I'm enjoying doing this.
Treza amepita na wewe.
Mimi na enjoy zangu kufanya ninayoyafanya.
Yeah.
Yeah.
Ndio hivyo.
So, yeah, wewe tutumie ujumbe kupitia 0695684111. Na kwa yeye ambaye uko YouTube, naona mambo ya YouTube yamekuwa yako serious sana hapa.
YouTube imechangamka.
YouTube imechangamka jamani. Kwa hiyo nawaona huko akina Kimwaga JR, na kuona Aisha, na kuona Halima Kidato, na kuona Juma Kaboza, J Vinga, hey, Maisa Rafina. Yani mko. Kwa hiyo nawaona huko kote ambao mko YouTube sasa hivi na kuona Halima, mambo yanazidi kuwa mazuri. Bwana, na nyinyi mtuambie mnafanyaga nini huko kwenye mahusiano yenu watu YouTube ili yaweze kudumu, sio tu mnasikiliza wenzenu wanafanyaga nini. Na nyinyi mtuambie vitu vya kufanya.
Na Hivi mahusiano kudumu ni muda gani?
Unawezaje kufanya mahusiano ya dumu? Mambo unaweza kufanya mahusiano kudumu?
Mahusiano kudumu ni muda gani?
Sasa hapa inategemeana na wewe.
Au ni asiwe na mwisho?
Bwana, yeye inategemeana na wewe. Kuna watu mtu akiingia kwenye mahusiano akakaa mwezi kadumu.
Au ni kutokana na ambavyo la mwisho lilivyokuwa? Kwamba la mwisho
Ndio nilikuwa nataka kujibu hivyo. Yaani kudumu na tafsiri ni mahusiano yaliyovunja rekodi katika muda ulio survive kwenye hiyo cycle, yes.
Okay. Mahusiano.
Kwa hiyo kama ulikuwa ni wa miezi mitatu minne na leo tunavyozungumza mahusiano yako yana mwaka, wewe lazima ujione umedumu.
Nasema ile nimedumu.
Kabisa.
Kweli kweli kweli.
Lazima ujue. Alafu kuna wengine wana miaka 4 hawajui kama wamedumu. Umeona, ila kuna mwingine tunavyozungumza yeye mahusiano, yani uhusiano wake uliodumu zaidi ni miezi 6.
Okay.
Na kuna wengine hata mwezi mmoja watoboi.
Oya, kuna mtu anadate siku 3, siku ya 4 ameachwa au mahusiano yameishia hapo.
Amemaliza.
Kwa hiyo yani huku kudumu, kuna mtu akikaa wiki zake 2 yuko yani anafanya na anniversary kabisa.
Haelewi.
Kwa hiyo yeah, it's just mahusiano yako yanaendaje tu.
Anashukuru.
Kama ulivyosema kwamba mwisho ulimalizaje? Huyo anasema nisome kama Mudi Mzungu, nipo Goba. Kiukweli ndugu zangu, mapenzi yanahitaji uvumilivu sana sana sana. Kwa sisi wanaume tunatakiwa tuwavumilie hao wenzetu, maana tunajua kuwa wanazinguaga sana, ila tuwavumilie tu, ndoa ndo itadumu. Anasema mapenzi ya kweli na hofu ya Mungu. Anaitwa Hawa yeye kutoka Kigamboni. Anasema mahusiano kazi sana. Mpenzi wangu nilimuhitaji, akaniambia Jumapili anakuja. Ikafika Jumapili yupo kwenye siku zake. Ikapita wiki akaniambia Jumapili ijayo. Ilipofika akapata mgeni, hawezi toka. Akaniambia kesho. Kufika leo kapata safari ya ghafla. Ila nikimuita tarehe za mshahara anakuja ni
Chap.
anakuja. Nikakasirika hadi sasa hivi hatujachat tangu asubuhi. Na kila siku anasema ananipenda. Ni muache au kuna future?
Ndio tulikuwa tumezungumzia pale mwanzoni kwamba hata marefa wanapokuwa wanaingia uwanjani hawaingiagi hivi hivi, ana utawala mchezo kwa sababu anamjua mpinzani. Kwa hiyo na wewe jitahidi sana, kwa sababu umeshamjua ni mtu wa aina fulani, usijipe pressure kwanza. Hata kama ulikuwa una mipango yako mikubwa kwake, hebu anza kwenda nayo kwa kiasi fulani ambayo mwisho wa siku atakuja kustop safari yako isikuumize sana. Wewe umeshajijua ni mtu anayekuja wakati wa mshahara, basi wewe zinda tu. Usijisumbue hapa katikati kwa sababu hatakuja. Hapa katikati mwache aje mwenyewe kwa sababu zake maalum. Alafu mwisho wa siku sasa wewe ndio unaweza ukaja ukanae na ukampa faida. Kwa nini unakuwa unamhitaji hata tarehe ambazo sio za mshahara? Mpe umuhimu wa wewe kuwa naye wakati wote, mpe faida za yeye kutenga muda wake kwako, mueleweshe. Alafu mwisho wa siku mtazame, je, amekusikiliza? Kwa sababu kupendana kuna kusikilizana pia, kwamba mwenzangu anataka hiki nifanye, apende hiki nifanye. Akitimiza kila ambacho wewe unapenda kufanya, basi tayari atakuwa ni mtu ambaye ana deserve kuendelea kuwa kwenye maisha yako. Lakini kama ni mtu ambaye unamwambia kuna kitu fulani unafanya na kinanikera na bado mtu anakirudia, basi ni mtu ambaye atakuwa na mipango yake. Sababu haiwezekani kwamba leo na mgeni, kesho sawa, bahati nzuri period watu wanaingia mara moja kwa cycle moja, umeona?
Alokuambia nani?
Na sasa hapo utakuwa una changamoto kidogo, lakini kikawaida tunazungumza tu kawaida, utakuwa una changamoto kidogo.
Biolojia.
Umeona? Yes.
Wewe kibiolojia
Biolojia ni mara moja.
nyie jamani.
Mara moja, sio mbili. Yes. Kabisa mimi nakwambia.
Nani unaitwa Lucas? Mpaka nishasahau jina lako.
Eti nani unaitwa mbona kama damu nanili?
Ni mara moja, lakini sababu zingine ambazo hazina msingi tuache nazo kwa sababu zinapunguza imani kwa wenza wetu.
Lucas. Inawezekana kweli, lakini sio wote wanaingia mara moja. Nataka nikurekebishe.
Kwa siku ngapi?
Nakurekebisha tu, kuna mizunguko mifupi jamani.
Ya siku ngapi?
23, 30.
Mwezi una siku ngapi? Sawa, hamna shida, nimekuelewa. Nisibishane kwa sababu mimi sipo huko.
Kuna mtu ana mzunguko wa siku 25, kuna watu wana 23, kuna watu wana 28, kuna watu wana 30.
Okay.
Kwa hiyo kama huyo 23 akiingia tarehe 1, ujue tarehe 23 mpaka 25 huko anaweza akaingia tena.
Sawa, lakini sasa cycle yake inakuwa imeshaisha.
Imeisha?
Basi basi.
Anyways, yeah, tuishie hapo. Nasema nawapenda sana hapo mjengoni. Mimi ni mgeni kabisa, nisome kama Abbas. Karibu sana Abasi. Anasema naitwa Odilia kutokea Gongo la Mboto. Ukitaka kudumu kwenye mahusiano, kwanza kabisa mjuane. Pili, upendo wa kweli. Tatu, muheshimiane. Nne, kusikilizana. Tano, kujishusha. Sita, kumtii mumeo, lakini bila kusahau uvumilivu.
Sasa msimsahau na Mungu pia jamani.
Ndio, amezungumza mengi. Na kwenye kusikilizana pale sio unamsikiliza mtu anaongea, ni kutimiza kile alichoongea.
Au mlichokubaliana.
Mlichopanga. Sio kitendo cha mimi kukaa kimya hapa Amne anaongea ni kusikiliza. Ha? Yaani je, natimiza kila anachoongea? Ndio huko kusikilizana sasa.
Amne, mimi nina swali kwako.
Kwangu?
Yeah. Ni kitu gani ambacho wanawake mngetamani sana sisi wanaume tu tunaelewa kuhusu nyie?
Sasa hapo mimi nitakuwa najibu kwa niaba yangu au kwa niaba ya wote?
Huwezi jua, labda inaweza kuwa kwa niaba ya wote, hata kama ni kwako.
Wewe si uko hapo kwa niaba ya wote wanawake?
Mimi siko hapa kwa niaba ya wanawake. Mimi niko hapa kwa niaba ya Love Choosers wote, wote ndio niko nao hapa.
Sasa tukiongea hapa si itakuwa unamjibia mmeo sasa. Utakuwa unamjibia mmeo wako.
Ninachokiongea?
Utakachomjibu.
Nitakachomjibu Neli nitakuwa nimetoa kodi nyingi sana. Neli, umesema unatamani wanaume
Tujue nini kuhusiana na wanawake ambacho mnatamani tukijue, ambacho mnaona sisi tunafeli ila
na wanawake
Na ndicho ambacho kinaleta ugomvi sana.
Tuambie ili tujue tujirekebishe.
Tungekijua kingepunguza ugomvi.
Mimi nadhani kwa mimi ambavyo nafikiri kwa wanawake wengi, wanaume wangejua namna ya kutupenda.
Okay.
Yani mimi nadhani kila mwanaume anatakiwa tu kujua kwamba mwanamke wake anapenda kupendwa vipi. Basi.
Sasa ni najuaje wewe unapendwa kupendwa vipi?
Sasa si ndio hiyo kujuana na mwanamke wako?
Ya, unajua ngoja nikwambie kitu Lucas. Mimi nimetoka kwenye mahusiano ambayo kupenda ni hivi. Si ndio? Nimekuja kukutana na Amne hapa hivi. Yeye na yuko ametoka huko, ameshakaa single muda mrefu, hatimaye sasa anataka naye aingie kwenye mahusiano. Namuonesha kwa namna ninavyoweza kupenda mimi, lakini bado hajaridhika.
Okay. Sasa.
Umeona? Sasa najuaje kama Amne anapendwa kupendwa hivi?
Au yeye swali kuliweka hapo vizuri zaidi, Amne anatafasiri vipi hapa anapendwa kwa kufanyiwa nini?
Sasa mimi nikisema mimi ya kwangu wewe inakusaidia nini?
Sasa umekataa?
Kwani ni ya watu tofauti?
Sikiliza Neli. Kila mwanamke ana love language yake.
Mfano wewe.
Unanielewa?
Kila mtu.
Kila mtu ana love language yake. Mimi kitu ambacho naweza kukusaidia ili ujue kwamba mpenzi wako anapenda kupendwaje ni ile kwenye stage talk ambayo nyinyi mnazungumza kabla hamjaingia talking stage, kabla nyinyi hamjaingia kwenye nini, kwenye mahusiano pase, si ndio?
Talking stage.
Yaani kuna maswali tu ya kawaida ambayo mtu ukimuuliza anaweza akakwambia like wewe love yani achana sasa hivi sisi sasa hivi kila msichana ukimuuliza what's your love language atakwambia hela.
What's your love language?
Achana na hiyo.
Na hiyo haipo jamani. Hela haipo kwenye love language.
Au mtu atakwambia sana sana Kiswahili.
Kiswahili ndo love language yake. Hapana jamani.
Sana sana Kiswahili.
Kiswahili.
Apendelee Kiingereza.
Na sasa ndo nimeelewa.
Lucas bwana, umeona? Kwa hiyo wewe unatakiwa kujua lugha yake yeye ya mapenzi ni ipi. Kuna mtu anapenda tu yani mwanaume wake anavyomtreat. Kuna mtu anapenda tu mwanaume wake akienda akirudi amletee zawadi, ikiwa pipi, ikiwa biskuti, ikiwa nini, yani yeye vitendo. Sisi wanawake tunapenda mapenzi ya vitendo. Unanielewa? Vitendo. Lucas.
Naam.
Vitendo.
Amchoki?
Sisi vitendo ni vitu ambavyo tunatafsiri. Ni sawasawa kama nyinyi wanaume ambavyo mwanamke ukimwambia sitaki uondoke, sitaki uende pale, alafu akawa haendi, wewe kwako pale unatafsiri amefanyaje? Anakupenda na anakupenda, ndio maana ameweza kufanya, si ndio?
Anakuheshimu.
Sasa sisi ukiwa unafanya like wewe umekaa tu umeona tu sasa hivi huyu Amne leo ni siku yake, ameingia kwenye period, si ndio? Anaumwa na nini, wewe tu umejinunulia zako kipakeji chako kidogo umempelekea.
Yeye ataanza kusema yani mimi boyfriend wangu he treats me well.
Like a queen.
Ananipenda, ananijali. Imagine amefikiria, yani unanielewa sijui.
Ya kuoni kujiongeza tu kwa kweli.
Nenda extra miles.
Kwenye kujiongeza huko, kwenye kujiongeza kule, nadhani kila mwanaume anaweza akafanya ambacho amna anataka.
Hapo ni kujiongeza tu.
Lakini wewe unamfanyia nini mimi ili nikufanyie hicho?
Unaona sasa wewe unaitaka in return.
Yeah.
It's not in return. Yaani mimi ninachokwambia ni kwamba hapana, sio
Yani hiyo ndo mbaya.
That's bad, eh?
kwamba ndo mbaya. Mimi nakwambia, I swear, nakwambia kila mwanaume anayenisikiliza hapa sasa hivi na ambaye yupo kwenye mahusiano anaweza akafanya chochote kile ambacho mwanamke wake
Anataka.
Anataka
anakitafasiri kama ni upendo. Lakini umekuwa na kiburi, tena unajinadi kwamba kiburi kiko hapa kwenye komwe.
Ndio.
Umeona? Sijui ukiongeleshwa na unakuwa unapanda, ni mtu ambaye unafundishwa, unaelekezwa hiki na mwanaume wako, wewe hutaki kusikia. Ni mtu ambaye unasikiliza sana maneno ama shosti zako. Ni mtu ambaye wewe sasa hivi tena tulivyo mitandaoni, chochote unachokiona huko mitandaoni unataka ukiapply kwenye mahusiano yako. Yaani na wewe unakitaka na huku.
unakitaka na huku.
Sasa wewe unadhani mimi nitakuwa vipi huru kufanya yote hayo
Yaani wewe.
Lucas, yote mimi nakwambia umesema vizuri sana.
kwako?
Unanielewa? Hayo yote unayoongea wewe ni sahihi kabisa kwamba watu kuna asilimia kadhaa ya watu wanazingua, si ndio? Wanawake wanazingua, wanasababisha wasipewe hizo treatment na nini na nini na nini na nini. Lakini mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo.
Kalelewa na nani?
Sikiliza sasa. Ndio nakwambia wewe hapo ndo mtoto wako ambaye umemlea.
Baba.
Yaani mtoto wako umleavyo ndivyo akuavyo.
Baba mkwe kazingua.
Mwanamke, sisi wanawake ni kama maua.
Okay.
Si ndio?
Ndio.
Maua yanahitaji maji, yanahitaji jua, yanahitaji mbolea.
Mbolea.
Chochote kikizidi kinaweza kuaffect yale maua. Unanielewa?
Yanahitaji maji, mbolea.
Yanahitaji mwanga pia wa jua, si ndio? Lakini chochote ambacho kitazidi kwenye yale maua kina uwezo wa kuliua lile ua. Unanielewa? Wewe Lucas, huyu ni mpenda mapenzi ananisikiliza vizuri kwa sababu anaelewa.
Eti mpenda mapenzi.
Wewe sasa, wewe hata Lucas.
Kwamba Lucas hapendi.
Umeona sasa? Kwa hiyo mimi ndo ninachokwambia na mimi ndo nakupa hicho hicho kwamba vile ambavyo unamtreat mwanamke wako ndio ina display na yeye au inarudi kwake akutreat vipi.
Mimi sitaki tu kupaka mafuta kwa mgongo wa chupa, naweka uhalisia kabisa.
Kuna watu walikuwa wanawake wema sana, wanawasikiliza wanaume sana, wanawaheshimu sana, lakini wakaja kubadilishwa kutokana na vile walivyokuwa wanavifanya, watu waliwaona kama wanazidisha. Unanielewa? Wewe ukikutana na mwanamke wako umfanyie mambo mema, atakulipa mema.
Sio kwamba kwa nini anipende sana.
Na anaweza asikulipe mema vile vile.
Sijui unanielewa. Usifikirie mapenzi kwamba ni hivyo, kufikiria kwamba mimi nitakachokifanya mwenzangu anatakiwa kufanya vile ambavyo wewe unafanya.
Yeah. Yeah,
Yaani kwamba chochote ambacho kinatakiwa kufanyika nisikitegemee kirudi
kabisa.
You just do it
kwa
Hiyo ndivyo
kwa
nafasi yako.
inavyotakiwa.
nafasi yako, kwa sababu ya mapenzi.
Hata kama ukiachwa basi washumu kwamba nilikuwepo, nimetimiza wajibu wangu,
Nimefanya lakini
Yaani
imeisha, haikuwa riziki.
haikuwa riski.
wewe kama mapenzi yako ni bebi wako labda yuko kazini, wewe umepita sehemu umemnunulia chakula, umempitishia, afu yeye asikwambia asante, akapokea tu akaondoka akaenda ndani.
Ndani.
Geuka nenda. Huwezi jua labda yeye hajafundishwa hivyo vitu.
Lakini tu ukiachana na kutokufundishwa, kuna nyakati ambazo sio kila siku mtu anaamka sawa, unajua. Sasa ubaya wa sisi sasa hivi kwenye mahusiano yamekuwa nipe nikupe, raha tupate.
Of course inatakiwa iwe hivyo.
Watoto wa Kiswahili wanakuambia hivyo, nipo nikupe raha tupate, kwamba ni kweli inatakiwa kuwa hivyo, lakini sio wewe kwenye kila kitu ambacho unakifanya kwenye mapenzi unasubiri kurudishiwa.
Ndivyo inavyotakiwa. Aha. Sio kila ukifanya unatakiwa uwaze kurudishiwa.
Sijui unanielewa. Expectation ndo kitu ambacho kinatuumiza. Inawezekana tuko na watu sahihi kwenye mahusiano, lakini what we expect kutoka kwa wale watu ndo ambacho sisi kinatufanya tuone hatuko na watu sahihi kwenye hayo mahusiano.
Na inaumiza.
Na ndo maana mimi nawaambiaga watu kila siku, kila ambacho unakiexpect kiseme. Unanielewa? Usianze kusema mimi eti nimekufanyia hivi na hivi na hivi, haukuwahi kunifanyia hivi. Ulishawahi kuniambia kwamba bwana mpenzi, mimi kiukweli napenda yani mtu akiwa na niko kwa mfano katikati ya kipindi pale, labda mtu anagonga pale, tunamfungulia, Mimi nimeletewa, umeniletea maua. Mimi napenda, yani napenda kupokea maua, unanielewa? Mwambie yeye mwenyewe sasa aone kwamba hivi ni vitu vyangu au sio vitu vyangu. Na wewe mwenzako anavyokuambia kuhusiana na namna ambavyo yeye anauelewa upendo, usianze kujilazimisha kusema kwamba mimi nishazoea kufanya hivi, yani mimi mtu namleteaga tu zawadi siku ya birthday. Tuko kwenye dunia ambayo tuweze kufanyiana mema.
Au kuna ile ambayo niliona na of course watu wanaume wengi walizungumzia hapa juzi kati. Kwa nini sherehe nyingi ambazo maybe birthday, mwaka mpya, Christmas, Eid ni holiday ambazo special kwa wanawake tu. Yaani mwanaume pale ajiandae yeye, hiyo sherehe haimuhusu, ni yeye ndo anayetakiwa kutoa. Lakini ukija kuangalia ni wanawake wachache sana ambao kwamba hii ni zawadi ya bibi dadi wangu. Umeona, hiki ni kitu cha mtu wangu. Sasa ndio hivyo sasa kwamba kwa sababu umeshatengeneza mazingira ya kupokea pokea, hebu basi na wewe nifanyie surprise ambayo mimi ukinifanyia moja nitakupa 10.
Sasa ndo ubaya huo, yani
Sio kwamba ubaya, yani kuna namna fulani unaweza ukamfanyia mwanaume.
simaanishi ubaya kwamba wewe kuletewa zawadi, simaanishi ubaya huo. Na maanisha ubaya huu wa kujihesabia haki kwamba sisi ndo ambao tunatakiwa kupewa. Sijui unanielewa?
Yes.
Hiyo ndo mbaya ambayo unaizungumzia hapa.
Yeah.
Ni kwamba tumefikia kwenye stage ambayo mimi hata nikikutana na kiatu kizuri nachotamani mpenzi wangu akivae, siwezi kumnunulia kwa sababu si nimnunulie mimi wakati yeye ndo anatakiwa anunulie. No. Mwanaume anaweza akawa anakupa labda 300,000, 400,000, babe, huu ni mwisho wa mwezi, nenda kafanye shopping. Kwenye ile ile 300,000 aliyokupa kaka wa watu, kwa nini wewe umekutana na t-shirt ya 20,000 ambayo inaendana kabisa na bodi la mpenzi wako usinunue? Why?
Tena kuna wale wengine ambao hela yake labda hataki kuigusa. Baby, mambo na shida ni 30,000. Mwanaume anatuma hiyo 30 ndo anaenda kuchukua zawadi, kitu kingekuwa imereturn.
Afadhali hata huyo anayefanya hivyo Lucas, afadhali huyo ambaye amefikiria hivyo. Kuna watu ambao unawapa wewe kadi ni ya kwako, akalipia mahitaji yake na anakutana na kitu ambacho kinaendana na wewe na hawezi kutumia kadi yako, yani anaona mimi nichukue nimpelekee.
Ni ubinafsi.
Yani kuna ile tabia ya ubinafsi. Kuna watu yani wanahisi wao ndo wako kwenye hii dunia kwa ajili ya kufurahishwa.
Binafsi tu.
Mapenzi au vitu vyote vizuri vinatakiwa viwe vyao. Ukiwa na hiyo mentality kwenye mahusiano, hautaweza kupiga hatua, kwa sababu utakutana na mwanaume ambaye au mwanamke ambaye hajazoea kufanya hivyo vitu, anahitaji mtu wa kumfundisha kufanya hivyo vitu. Wewe usipomfundisha namna ya kufanya, hatofanya, na utaanza kuona kwamba mwanamke gani anazingua, mwanamke hawezi hata kuniletea soksi, ana mahaba, mwanaume gani hana mapenzi, mimi anashindwa hata kuniletea pipi, yani ametoka huko amewasha gari, ametumia mafuta labda 30,000, si bora hiyo 30 angenitumia mimi.
Ajui.
Lakini anaona kujishow up kwako, yeye amefanya tayari upendo kwake.
Ndio mapenzi ya.
Kwa hiyo kile ambacho unapenda wewe kufanyiwa, sema.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.